Msikilizaji wa Radio Vatikani, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 29 Septemba anawakumbuka na kuwaenzi watakatifu malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli ambao wametajwa kwa namna pekee kabisa katika maandiko matakatifu na kila mmoja akitajwa kwa kazi maalumu anayoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sikukuu ya Radio Vatikani iliyoanzishwa kunako mwaka 1931 na kuwekwa chini ya maombezi na ulinzi wa Malaika Gabrieli. Radio Vatikani inarusha matangazo yake katika lugha 47 na kati ya lugha hizi ni Kiswahili ambacho kinaendelea kushika kasi ya ajabu sehemu mbalimbali za dunia kama lugha ya mawasiliano. Ni katika muktadha huu Idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani inaadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Mama Kanisa anawashukuru na kuwapongeza wote waliochangia maisha, karama na utume wao katika kipindi hiki chote kwa kuwakumbuka na kuwaombea wale waliolala katika usingizi wa amani, ili waendelee kuombea utume huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Wale wanaokula pensheni zao waendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha na huduma yao kwa kanisa. Wale wadau walioko mjengoni waendelee kuchakarika kama kawa hadi kieleweke. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya katekesi yake Jumatano tarehe 28 Septemba 2022 amewakumbusha waamini na mahujaji pamoja na wageni waliokuwa kwenye katekesi yake kwamba Malaika Mkuu Mikaeli ndiye mlinzi na mwombezi wa kikosi cha walinzi wa Papa kutoka Uswisi. Kikosi hiki kina dhamana na utume unaojikita katika wito, uaminifu, umakini na sadaka inayotekelezwa kwa moyo wa unyenyekevu, upasi na makuu. Baba Mtakatifu anawashukuru kwa ukarimu na sadaka yao kwa ajili ya ulinzi na usalama kwa halifa wa Mtakatifu Petro pamoja na kanisa katika ujumla wake. Kila siku anaonja majitoleo yao, weledi na upendo unaobubujika kutoka katika shughuli zao. Baba Mtakatifu anawaombea askari hawa waweze kusoma, kutambua na kuambata alama za kimungu katika maisha na utume wao, daima wakijitahidi kufuata dhamiri nyofo, sauti ya Mungu inayozungumza kutoka katika undani wa maisha yao. Malaika Mkuu Mikaeli awasaidie waamini katika mapambano ya kazi ya ukombozi. Malaika Mkuu Gabrieli awaletee watu wa Mungu habari njema ya wokovu. Kristo Yesu aliyemkomboa mwanadamu awakirimie matumaini. Malaika Mkuu Rafaeli awashike mkono na kuwasindikiza katika safari yao ya uponyaji. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Mikaeli maana yake ni nani aliye sawa na Mungu? Huyu ni malaika mkuu aliyepambana fika na Ibilisi Shetani na kushinda, kiasi kwamba yule nyoka mkubwa aitwaye Shetani Ibilisi audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata katika nchi, kama tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu. Malaika mkuu Rafaeli ni mlinzi wa watu wa Mungu kwa sababu yeye ni jemedari mkuu. Gabrieli maana yake ni nguvu ya Mungu. Huyu ni kati ya malaika wakuu saba wanaokaa siku zote mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema malaika Gabrieli alipokuwa anajibizana na Zakaria kwa kumkumbusha kwamba yeye alikuwa ni Gabrieli anayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na ametumwa kumpasha habari njema ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Malaika mkuu Gabrieli ndiye aliyetumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa Bikira Maria ili kumpasha habari njema kwamba atakuwa ni mama wa Mungu. Kwa maneno machache, malaika wakuu ndio wanaofunulia watu siri za Mwenyezi Mungu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Rafaeli maana yake ni dawa ya Mungu inayoponya. Rafaeli ni kati ya malaika watakatifu saba wanaopeleka sala za watakatifu na kuingia mbele za utukufu wake aliye mtakatifu. Mwenyezi Mungu ndiye anayepaswa kupewa heshima, utukufu na sifa. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema katika liturujia ya hapa duniani waamini wanashiriki wakionja liturujia ya mbinguni yaadhimishwayo katika mji mtakatifu Yerusalemu, wanaouelekea kama wasafiri, ambako Kristo Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu kama mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli.
Waamini wanaungana na wapiganaji wa jeshi la mbinguni kumwimbia Mwenyezi Mungu wimbo wa utukufu, wakiwakumbuka kwa heshima watakatifu. Wanatumaini kupata ushirika wao, wanangojea kwa shauku mkombozi Kristo Yesu atakapojidhihirisha, yeye ambaye ni uzima wao, ndipo nao watakapodhihirishwa pamoja naye katika utukufu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshia mkesha wa maadhimisho ya kumbukizi la miaka 30 tangu kuanzishwa kwa idhaa ya Kiswahili ya Redio Vatikani, kama kawa kutoka mjengoni ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.